Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa jina naitwa Sela, na kwa siku ya leo sina mengi, lakini kwa siku ya leo nitakuja tu kuambia yale ambayo Roho anataka nyinyi mje kusikia au mje kujifunza kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bila kawia, thimu yetu ya leo itakuwa ni ole kwako tajiri wewe. Nisema thimu yetu ni ole kwako tajiri wewe. Najua unataka kujiuliza kwanza. Twende kwanza pole pole, tajiri ni nini au tajiri ni mtu gani? Nataka kuja kuambia kwa siku ya leo kwamba tajiri ni yule mtu ambaye amejifikiria kwamba ameshafika. Ni mtu ambaye anajifeel like nimeshakuwa na kila kitu ambacho nahitaji. Ni ile umeshajifeel like okay, niko pale ambapo najisikia kukua. Kitu nikipenda na kipata. Kumaanisha kwamba sitoomba tena, au nikipenda kuvaa hichi nitavaa, nikipenda kutembea hivi nitatembea kwa sababu mimi ni tajiri, nina hela, navaa kile ambacho najisikia, natembea jinsi napenda kutembea and all that. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mtu ambaye ni tajiri. Ni mtu ambaye kwanza mwisho wa siku kwamba anajisikia kwamba ameshakuwa chochote kile ambacho anatakiwa kuwa nacho. Haleluya. Yes, bila kawia tutakwenda kusoma tena kitabu chetu cha Ufunuo 3:17 ambacho kinasema hivi. Nisema ni Ufunuo 3:17 ambacho kinasema hivi: kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe hu mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kinasema kwamba kwa sababu wasema wewe ni tajiri, kumaanisha kwamba umejitajiri mwenyewe. Haleluya. Ni kwamba si kwamba labda eti wewe umeenda kwa mtu akutajirishe. Unasema peke yako, ni ile umeshasema wewe peke yako, umejijengea ile ndani ya moyo wako kwamba eti mimi ni tajiri, nina kile ninachohitaji. Lakini wewe haujui kwamba eti wewe mwisho wa siku ni mnyonge, ni mwenye mashaka, ni maskini, kipofu na uchi. Kumaanisha kwamba unajifikiria ni kitu ambacho umeshajijengea kwamba mimi niko hapa, lakini hauko hapa. Lakini kuna mtu ambaye anakuangalia anasema kwamba no, hauko hapo unapojisikia huko. Kwa sababu yeye mwenyewe akikuangalia na kujikuta wewe ni mnyonge, ni mwenye mashaka, ni maskini, uko kipofu, kumaanisha kwamba hauoni tena, uko uchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwamba tajiri ni mtu ambaye ameshajisikia kwamba ameshafika, kumaanisha kwamba ameshajisikia kwamba eti niko na kile ambacho ninahitaji au kile ambacho ninachohitaji mimi kama mwanadamu. Lakini tumeenda kusoma kwenye kitabu kinasema kwamba eti si kwamba eti wewe ni tajiri, lakini umejitajirisha mwenyewe, umeshajijengea hali yako kusema kwamba mimi ni tajiri, niko na chochote kile ninachohitaji. Lakini kuna mtu ambaye akikuangalia hapa na kuja kuangalia anasema no, wewe ni mnyonge, ni mwenye mashaka, wewe ni maskini, wewe ni kipofu, wewe ni uko uchi. Kumaanisha kwamba hata nguo hauna, kwanza hauoni wapi unaenda. Kwanza uwe ni maskini, kumaanisha kwamba hauna chochote kile, lakini umeshajitia pahali pa kusema kwamba niko na kila kitu. Haleluya. Yes, bila kutoka kusoma kitabu kingine ambacho ni cha Ufunuo 3:18 ambacho kinasema hivi. Nisema Ufunuo 3:18 inasema hivi: nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Nisema kwamba tukumbushe tena kidogo thimu yangu au thimu yetu ya leo ni ole kwako tajiri wewe. Tukisoma hii kitabu hapa ni ushauri. Eti kwamba nakushauri uje kwangu ununue. Sasa najua hapo kuna kitabu hapo tulisoma cha kwanza nilikwambia kwamba kuna mtu ambaye ni lazima ni kwamba wewe kwanza umeshajitia fasi fulani, lakini hapa kuna mtu ambaye anasema kwamba mimi nikikuangalia wewe si chochote. Hapa tena huyu mtu tena kutuambia kwamba eti ni vyema uje kwangu, na kushauri uje kwangu ununue hivi vitu vikuu kwangu, na ukivinunua upate kuona, upate kujivika manguo. Haleluya. Huo umaskini uishi. Ni huyu mtu mmoja tena ambaye anakuja kukushauri hapa. Tunataka kuja kuona huyo mtu ni nani. Nataka kuja kukwambia leo ndugu yangu, huyo mtu ni Yesu Kristo ambaye anasema kwamba Wewe unajifikiri uko pahali fulani, lakini mimi nikikuangalia uwe ni maskini, uwe ni mnyonge, uwe ni mwenye mashaka, uwe ni maskini, uwe ni kipofu, tena uwe uko huchi kabisa. Kwa hiyo nakushauri njoo kwangu siku kama na ya leo. Uje mimi Mungu nikupe utajiri, mimi Mungu nikuvike manguo, upate tena kuona uwe ambaye hauna macho tena. Haleluya. Nisema kwamba ni tajiri. Thimu yetu ni kwamba ole kwako tajiri wewe. Na leo huyu tajiri ambaye umeshajitia ni tajiri anakwenda kushauriwa leo na Mungu eti njoo kwangu, kwa sababu wewe unajifikiria uko tajiri, lakini mimi Mungu nikikuangalia wewe si tajiri, nikikuangalia wewe ni maskini, nikikuangalia wewe uko uchi, hauna hata nguo. Wewe ni maskini ule wa kweli, kumaanisha kwamba hata nguo hauna, hata kule unapoenda hauoni. Eti njoo kwangu, njoo kwangu. Nikasema kwamba thimu yetu leo ni ole kwako tajiri wewe. Na hii inakuja kwetu.